To verse 5.
Mstari wa kwanza kwenda mstari wa 5.
You will also write down Revelation chapter 2
Andika Ufunuo 2
from verse 4 to verse 5.
kuanzia mstari wa 4 kwenda mstari wa 5.
And in about 20 minutes or 25, I want to talk to us about going back to Bethel.
Kwa dakika 20 hivi ama 25, nataka tuzungumze nanyi Kuzungumza kuhusu kwenda tena Betheli.
Going back to Bethel.
Kurejea tena Betheli.
Going back to Bethel.
Kurejea tena Betheli.
I have picked this scripture
Nimeweza kuteua haya maandiko
because in my study of the Old Testament,
katika kusoma Agano la Kale,
where I have been reading those old chapters of the Bible,
nimekuwa nikisoma zile milango vifungu vya zamani vya Biblia.
There is something very interesting in the story of our salvation.
Kuna kitu cha kushangaza katika hadithi yetu ya wokovu.
And when you come to church and you're born again,
Na wakati unakuja kanisani na umeokoka,
there is something that you need to know.
Kuna kitu lazima ujue.
And there is a place called Bethel
Kuna mahali panajua Betheli
in the book of Genesis.
Katika kitabu cha Mwanzo.
And maybe let me just take you there briefly.
Wacha niwarejeshe pale kidogo tu.
Turn with me to Genesis chapter 28.
Twende katika Mwanzo 28.
And we are looking at verse 20 and 21.
Mstari wa 20 na mstari wa 21.
Genesis 28,
Mwanzo 28, 20 Na 21.
verse 20 to 21. But you will read the story so that it gives you the background to what we are going to discuss in the next few minutes.
Utasoma hadithi ili kupe msingi wa yale tunaenda kusema kwa dakika chache.
Jacob had just taken the blessings of Esau.
Yakobo alikuwa amechukua sasa zile baraka za Esau.
Those who know the story.
Wale wanaojua hiyo hadithi.
And when Esau arrived,
Wakati Esau anafika
and his father told him that I've given all the blessings,
na babake anamwambia tayari nimepeana zile baraka zote.
Esau pleaded with the father.
Esau akamlilia baba yake.
He said, not even one.
Akasema hata hakuna moja, Nibariki tu.
Just bless me. And the father said, my son, unfortunately, I released all the blessings and they went with your brother
Babake akamwambia, mwanangu, bahati mbaya niliachilia baraka zote zikaenda na ndugu yako Yakobo.
Jacob. And the Bible says Esau was very angry.
Na Biblia ikasema Esau alikasirika sana.
And because he was angry, he was determined to destroy his brother Jacob.
Na kwa sababu alikuwa amekasirika, aliweza kujitolea kumwangamiza ndugu yake Yakobo.
And he decided he will go after him.
Na akasema sasa atamfuata.
And Jacob is running to his uncle in Paran.
Yakobo sasa anakimbia anaenda kwa mjomba yake Paran.
And after a long day's journey,
Na kwa sababu ya ile safari ndefu,
Jacob lay down.
Yakobo akalala chini.
He picked a rock
Akachukua jiwe
and put his head on that rock.
Akachukua kichwa chake akaliweka kwenye mwamba,
Apparently just to rest.
Ili kuweza tu kutulia.
But while he was at rest, he had a dream.
Wakati aliweza, Akakuwa na ndoto.
And in the dream, the angels of God were rising and descending.
Na katika hiyo ndoto, Malaika wa Mungu walikuwa wakipanda na kushuka.
And when he woke up,
Wakati aliweza kutoka kwenye usingizi,
he realized that those were angels.
Akatambua kwamba walikuwa ni malaika.
So he said, the Lord has been here.
Akasema kwamba kumbe Mungu alikuwa hapa.
And he named that place Bethel.
Akaita mahala pale Bethel, Nyumba ya Mungu, mahali
House of God. The place where he had encountered God.
Mahali alikutanika na Mungu.
And in Genesis 28,
Katika hiyo Mwanzo 28, hiyo 20 na 21, Nataka twende pale.
verse 20 and 21, I want us to go there. He makes a promise
Anaweka ile ahadi Kwa sababu ya ule mguso, baada ya kuomba kwa Mungu ili kumwokoa kutoka kwa ndugu yake Esau.
because of that encounter. Having prayed to God to save him from his brother Esau. And God has now responded.
Pale kwa madhabahu akasema kitu.
he says something. Genesis 28.
Mwanzo 28,
I want us to go there because it makes a background
kwa sababu inaleta ule msingi wa kile ninachoenda kushiriki.
of what I'm going to share. Let's go to verse 20 of Genesis 28.
Twende 20, Mwanzo 28.
1, 2, 3, let's go. Then Jacob made a vow, saying, if God will be with me and will keep me in this way that I go, and will give me bread to eat and clothing to wear. Verse 21, then so that I come again to my father's house in peace, then the Lord shall be my God. Verse 22, and this stone which I have set up for a pillar shall be God's house, and of all that you give me, I will give a full tenth to you. Praise the Lord.
Amen.
So when he wakes up,
Wakati anaamka,
Jacob makes a promise.
Yakobo anaweka ahadi,
Because God has saved him and has shown himself to him and assured him that his journey will be safe.
kwa sababu Mungu amemtuma na ameweza kujionyesha kwake na amemhakikishia kwamba safari yake itakuwa salama.
So Jacob goes to Paran
Yakobo anaenda Paran
at his uncle called Laban.
kwa mjomba wake anaitwa Labani.
He stays there for 20 years.
Anakaa kule kwa miaka 20.
That is where he marries.
Hapo ndipo anaoa, anapata watoto,
He gets children. He increases in livestock.
anapanuka katika mifugo.
He was one of the wealthiest men at that time.
Alikuwa mtu tajiri wakati huo,
And he decides to go back
na anaamua sasa
to his father's land,
kurudi katika kule kwa babake, ile nchi ya ahadi inaitwa Kanani.
the land of promise, called Canaan. And what happens?
Na nini kinafanyika
When he gets to Canaan,
wakati anafika Kanani?
you will read Genesis 35,
Utasoma 35 ya Mwanzo.
and you need to read chapter 34, because he settles in a place called Shechem.
Ukisoma 34, anakaa mahali panaitwa Shekemu.
He doesn't go to Bethel.
Haendi tena Betheli,
He goes to a place called Shechem.
sasa anaenda Shekemu, mahali kwingine.
And even somewhere, he builds an altar there.
Anajenga madhabahu mahali pale, si kule Betheli, hapa Shekemu.
Not in Bethel, in Shechem. And while he's there, a few things happen.
Wakati akiwa pale, kuna vitu vichache vinafanyika.
One of his daughters,
Mmoja wa mabinti zake anaitwa Dina,
called Dinah, is raped
anabakwa na hawa watu wa Shekemu, na kulikuwa na sasa kisasi
by the men of Shechem. And there is a revenge that is orchestrated by the sons of Jacob.
ambayo inalipizwa na wana wa Yakobo.
They circumcise every man there.
Wanamtairisha kila mtu pale, wakati wakiwa wagonjwa,
And while they are sick, because they cannot fight,
kwa sababu hawezi kupigana, wanaua wote.
they kill all of them. And that becomes a very heavy issue with Jacob.
Na sasa inakuwa jambo kubwa sana na Yakobo.
So there is a lot of violence.
Kwa hivyo kuna mapigano mengi sana.
And even around that time, Jacob talks to Simeon and Levi,
Anazungumza na Simeoni na Levi,
his sons,
watoto wake ambao walikuwa wameua hawa watu.
who had killed those men, that this is not very good.
Akamwambia hii si vizuri, hasira yenu sio nzuri.
And your anger is not good. So in 35,
Katika mlango wa 35
God speaks to Jacob.
Mungu sasa anazungumza na Yakobo,
And I want to start with verse 1.
na mstari wa kwanza,
God says, go back to Bethel
rudi tena Betheli
and build an altar there.
na unijengee madhabahu mahali pale.
And that is where I want to start.
Na hapo ndipo nataka sasa kusimama.
What is Bethel?
Betheli ni nini?
Because he is told, go back there.
Anaambiwa rudi tena kule.
Now, Bethel, of course, the Bible says it's the house of God.
Betheli inaitwa nyumba ya Mungu.
But from our reading,
Lakini kutoka katika kusoma kwetu,
Bethel is a place Of encounter
Betheli ni mahali pa mkutaniko na Mungu.
with God. Bethel is a place of encounter
Betheli ni mahali pa mkutaniko na kutembelea.
with God. It is the place where God did it for you.
Ni mahali Mungu alikutendea.
Bethel is the place where you cried to God
Betheli ni mahali ambapo ulililia Mungu
and God heard your cry.
na Mungu akasikia kilio chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Bethel is the place where God answered your prayer.
Betheli ni mahali ambapo Mungu alijibu maombi yako.
So Bethel in itself is the place that gave you your freedom,
Betheli ni mahali ambapo palikupatia uhuru wako, kitambulisho chako.
your identity. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord. Bethel is the place where your hope was born.
Betheli ni mahali tumaini lako lilizaliwa,
Because you had lost hope.
kwa sababu ulikuwa umepoteza tumaini,
But when worship have sung something to us today
lakini kikundi cha sifa kimetuimbia
about Shadrach, Meshach, and Abednego and the fourth man.
kuhusu Shadraka, Meshaki na Abednego.
Hallelujah.
Haleluya.
So Bethel is the place where God visited you.
Betheli ni mahali ambapo Mungu alikutembelea.
Is the place where God healed you.
Ni mahali ambapo Mungu alikuponya.
Is the place where God delivered you.
Ni mahali ambapo Mungu alikukomboa.
It is the place where God promoted you.
Ni mahali ambapo Mungu alikupandisha cheo.
It is the place where you got your breakthrough.
Ni mahali ambapo ulipata upenyezo wako.
That is Bethel.
Sasa hiyo ndio Betheli.
That is where it began.
Hapo ndipo palianzia.
Bethel is the birth of every miracle in your life.
Betheli ni kuzaliwa kwa kila muujiza katika maisha yako.
Praise the Lord. And you can write this down for me.
Amen. Unaweza kuandika chini.
I am what I am because of Bethel.
Mimi niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Betheli.
I am what I am because of Bethel.
Niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Betheli.
We are who we are because of Bethel.
Sisi tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya Betheli.
There is a place of encounter
Ni mahali kwa mkusanyiko, mahali Mungu alikuja kwako.
where God came through for you. Now, I want to take you back to that story a little bit before I come back.
Nataka nikurejeshe tena kwenye hiyo hadithi.
Now, Jacob goes to Paran.
Kwa hivyo Yakobo anaenda Paran
From Genesis 29,
katika Mwanzo 29 kwenda 30 kwenda 31 kwenda 32 kwenda 33, 34.
Genesis 30, Genesis 31, Genesis 32, Genesis 33, then 34, he's back now.
Sasa anarejea, anarudi tena Kanaani.
He's back to Canaan. In those 20 years,
Katika hiyo miaka 20 Yakobo
Jacob goes through a lot of situations.
anapitia hali nyingi sana,
Most of them were very difficult.
nyingi zikiwa ni ngumu.
Laban was a very mischievous uncle
Labani alikuwa mjomba mbaya tu katika njia nyingi.
in very many ways. First, he wanted to take away the property belonging to Jacob.
Kwanza alitaka atoe mali yote ya Yakobo,
But Jacob played a trick on him.
lakini Yakobo akamchezea.
He said, any animal that is born speckled is mine.
Akasema ile nyama yote atazaliwa akiwa na madoadoa ni wangu.
And because he was a great shepherd, he worked on the animals in such a way that all that was reproduced was speckled.
Akasema kwamba, akahakikisha kwamba wote waliozaliwa wana madoadoa.
And so his flock increased.
Akasema sasa mifugo wake wakaongezeka.
And Laban got afraid.
Labani akaogopa, akakuwa na wivu.
And of course also jealous. Hello? Are you following?
Halo, unafuata?
You should also know that it is also in Laban's household
Mjue katika ile nyumba ya Labani
that a man for the first time was given a wife he does not love.
akapewa mke ambaye yeye hakupenda.
Hello?
Halo, amen, amen.
Praise the Lord. Praise the name of Jesus. He had worked for 7 years,
Alikuwa amefanya kazi kwa miaka 7,
but he was given the wrong wife.
akapatiwa mke asiyestahili.
That is how conish Laban was.
Hivyo ndivyo yule Labani alikuwa mjanja.
He did another 7, 14 years.
Akafanya tena miaka 7, miaka 14.
Now he got the wife.
Akampata sasa mke.
So this is a man who had paid with his whole life.
Alikuwa na amelipia maisha yake yote.
But the beauty is that to underline two things.
Nataka tutie mstari maneno mawili, na kwa sababu ya wakati
And because of time, we will stop.
tutaachia pale.
Genesis 35.
Mwanzo 35,
If you have your Bible, you pick your pen. If it's on your phone, there is something called highlighter. You can highlight.
upigie mstari
So that this makes the focus of our teaching today.
ili uwe mtazamo mkuu wa mafundisho yetu leo.
I am in verse 3.
Mstari wa 3,
Then let us arise and go up to Bethel, so that I may make there an altar to God. Can we finish the rest of the part? To God.
aliyenijibu
Please, please read with me. We make an altar to God who answered me in the day of my distress and has been with me wherever I am.
katika ya shida yangu, ambaye amekuwa pamoja nami popote.
You have also been having a journey of some kind.
Hata wewe umekuwa na safari.
But in that journey, the Lord journeyed with you.
Katika hiyo safari Mungu alitembea na wewe, alikuwa pamoja na wewe mahali ulikoenda, mahali ulienda.
He was with you wherever you were. Wherever you went. You were in Mombasa, He was there with you.
Ulikuwa Mombasa, alikuwa na wewe.
You were in Siaya, He was there with you.
Ulikuwa Siaya, alikuwa na wewe.
You were in Uganda, He was there with you.
Ulikuwa Uganda, alikuwa pamoja na wewe.
You were in Webuye, He is there with you.
Ulikuwa Webuye, alikuwa na wewe.
His presence always been with you.
Kila wakati umekuwa pamoja na wewe.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the name of Jesus. So you are building an altar to a God who has been ever present.
Unajenga madhabahu kwa huyu wepo.
Psalms 46, verse number 1.
Zaburi 46 mstari wa kwanza.
The Lord is our refuge and our strength and our ever-present help
Mungu ndiyo kimbilio letu na nguvu zetu na msaada wetu wa kila wakati
in times of need.
katika nyakati za shida.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Praise the Lord. We are going back to Bethel because we want to remember
Twende tena Betheli kwa sababu tunataka tukumbuke
His presence.
uwepo wake.
Let's go to verse number 4.
Twende mstari wa 4.
So they gave to Jacob all the foreign gods
Wakapatia Yakobo miungu wote.
that they had. Do we go back to Bethel?
Tutarudi tena Betheli namna gani?
I am finishing because of time.
Namaliza.
How do we go back to Bethel?
Turudi tena Betheli namna gani?
Right, Genesis 35 verse 4.
Andika Mwanzo 35:4.
How do we go back to Bethel?
Tutarudi tena Betheli namna gani?
Number one, by forsaking any other gods.
Moja, kwa kuacha miungu mingine yoyote.
By forsaking any other gods
Kwa kuacha miungu mingine yoyote
or the things that hinder
ama vitu ambavyo vinazuia
our relationship with God.
uhusiano wetu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
By forsaking other gods or the things that hinder
Kwa kuacha miungu mingine ama vitu ambavyo vinatuzuia mahusiano yetu na Mungu.
our relationship with God
Je, kuna jambo lolote ambalo linakuzuia ama linaathiri uhusiano wako na Mungu?
that is preventing or affecting your relationship with God? Number two, how should we go back
Ya pili, tutaenda tena namna gani kwenda Betheli?
to Bethel? Through repentance.
Kupitia kuweza kutubu.
Through repentance.
Kutubu.
Through repentance.
Kupitia kwa kutubu.
Leaving behind anything.
Kuacha nyuma chochote.
Leaving behind anything
Kuacha nyuma chochote
that destroys
ambacho kinaangamiza madhabahu ya Mungu.
the altar of God. You leave it behind.
Unaiacha nyuma.
Don't bring it to the altar.
Usilete tena kwenye madhabahu.
Leave it behind.
Iache nyuma.
In fact, the Bible is very clear. It says Jacob buried them under a tree.
Biblia inasema kwamba Yakobo alizika chini ya mti.
So bury those things.
So Zika vitu hivyo ambavyo vitakuathiri, vitaathiri madhabahu ya Mungu.
that will affect the altar of God. Verse number 5.
Mstari wa 5.
And as they journeyed,
Wakati walikuwa wanasafiri, wanasafiri wanaenda wapi?
where are they journeying to? To Bethel.
Kwenda Betheli.
As they journeyed, a terror from God fell upon the cities
Walipokuwa wanasafiri, kulikuwa na tishio kutoka kwa Mungu, iliweza kuja juu ya miji ambayo ilikuwa imewazunguka.
that were around them. Look at how we finish.
Angalia vile tunamaliza.
So that they did not pursue the sons of Jacob.
Ili hawakuenda wana wa Yakobo.
So the last question I'm answering, what happens when we go back to Bethel?
Na sasa nini hufanyika tukirudi kule Betheli?
What happens when we go back to Bethel?
Nini hufanyika tukirudi tena Betheli?
They are going back.
Wanarudi Betheli, nini hufanyika?
What happens? Hallelujah.
Haleluya.
Number one, the Lord silences
Moja, Bwana ananyamazisha
all our enemies.
maadui zetu wote.
God will silence them.
Mungu ananyamazisha na hawatakufuata,
They will not pursue you. They will keep away because you have gone back to Bethel.
wataondoka kwa sababu umerudi Betheli.
Number two, we enjoy
Ya pili, tunafurahia
the peace of God in our spiritual journey
amani ya Mungu katika safari yetu ya kiroho na maisha yetu.
in life. We enjoy peace in our spiritual journey
Tunafurahia amani katika safari yetu ya kiroho na maisha yetu.
and life. You want peace?
Unataka amani?
Go back to Bethel.
Rudi Betheli.
You want God to deal with your enemies?
Unataka Mungu akabiliane maadui zako?
You go back to Bethel.
Rudi Betheli.
Remember the things the Lord did for you.
Kumbuka vitu ambavyo Mungu alikutendea.
Write down Deuteronomy chapter 8.
Kumbukumbu ya Torati 8.
Our time is spent.
Wakati wetu umekwisha.
You will go and write on in your Bible.
Katika mada yako kwenye Biblia
You should see something like, do not forget.
utaona kitu kinachosema usisahau Mungu wako,
Do not forget the Lord.
usisahau Bwana wako.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So today, go and read Deuteronomy chapter 8.
Leo nenda ukasome Kumbukumbu ya Torati 8.
God says, remember the Lord, your God, who removed you
Mungu anasema au Bwana, Bwana wenu ambaye aliwatoa kutoka Misri.
from Egypt. Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sometimes we get comfortable.
Wakati mwingine tunaweza kutulia.
Now, salvation is very interesting.
Wokovu unashangaza.
Once you are born again, Christ is Lord, things are going well.
Wakati umeokoka, Kristo ni Bwana, vitu vinaenda vizuri, hauna ugonjwa katika nyumba yako, hauna shida.
You no longer have sickness in your house. You no longer have trouble. Money is not the problem. Left on that 6 by 6.
Kabla haujalala kule kwenye ile mattress kubwa 6 6.
6 by 6. Hello?
Haleluya.
You know where you first slept.
Unajua mahali ulianza kulala.
Remember the first bed you slept on.
Kumbuka kile kitanda cha kwanza ulichokilalia.
Steve, you remember. Maybe some of you didn't even have a bed.
Hata wengine hamuko na kitanda.
I know. When some of you came to this city,
Najua wakati mlikuja mji huu, ulipofika kwenye nyumba ulilala chini kavu.
once you got a house, you lay on the floor. Cover yourself with whatever you had.
Kile ulichokuwa nacho.
You remember?
Mnakumbuka?
You know your first plate in the house.
Mnajua kile sahani yako ya kwanza.
You know the quality of that plate.
Mnajua kile aina ya sahani.
You know the price of that plate.
Unajua kile sahani ilivyokuwa.
You know.
Unajua?
Now you know the plates you are using in your house.
Sasa unajua zile sahani unazotumia.
Now you know the bed you are sleeping on today.
Unajua kile kitanda unachokilalia sasa.
Now your house is several bedrooms.
Unajua sasa kuna vyumba vya kulala vingi tu.
And those of you who don't have big houses, don't worry, I'm coming.
Wengine ambao hamna nyumba kubwa, sasa nitakuja kwenu.
Because God will also find you.
Kwa sababu Mungu atawapata hapo na ataweza kuwabadilisha.
He will relocate you in your Bethel, and he will release you for multiplication in the name of He will locate you for favor, and you will be highly favored
Atakuangalia kule Betheli na atakuachilia kwa sababu ya kuzidisha Katika jina la Yesu atakutafuta kwa sababu ya kibali, na utapewa kibali katika nchi.
in the land. He will find you and promote you.
Atakupata na kuweza kukupandisha.
I want you to know that promotion does not come from east to west.
Nataka ujue wakati wa kupandishwa haikutoki kule magharibi wala, lakini inakuja kutoka juu, inakuja kutoka juu.
It comes from above. It comes from above. Hallelujah. And every good and perfect gift.
Haleluya! Kila kipaji kizuri kilicho bora.
James 1:17
Sasa Yakobo 1:17 inatoka kwa Mungu.
comes from the Lord.
Wakati ulikuwa mgonjwa sana,
And you pray to God and say, Lord, if you just heal me.
ukaambia Mungu, ukiniponya tu Bwana.
That prayer is in Genesis 28, verse 20 to 21. It's there. If you will, if you will, if you will.
Iko katika hiyo Mwanzo 28:20, kama
That's the prayer. That's how Jacob prayed. If you will,
tu
then I will.
nita.
Hello. Remember your vow.
Kumbuka ile nadhiri.
Hallelujah, somebody.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
When you are going through that toughest time, you tell God, if only God knew.
Wakati unapitia hilo jambo, kama Mungu tu tafanya
It is in Genesis 28, verse 20.
hiyo Mwanzo, kama tu mimi
If you will, then I will come back to this place.
nitarudi tena hapa.
Which place?
Mahali gani tena?
I'll come back to you and say thank you.
Nitarudi tena kwako, nitasema asante.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu, haleluya.
Praise the Lord. Stop filling your mouth with trouble
Usijaze kinywa chako na shida na kulalamika.
and complaints. How are you? Praise the Lord.
Amen.
You know, even Ol Kalou today has a different story.
Ol Kalou ina hadithi tofauti.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
Those who don't know Ol Kalou, you come and see me.
Wale hamjui Ol Kalou, mwende muone mchungaji, nitaeleza.
I will explain. Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
Praise the Lord.
Amen.
Remember that place.
Kumbuka mahali pale
You need to start worshiping like the person God delivered.
unahitaji kuabudu kama mtu ambaye Mungu alikomboa.
You need to pray like the person God delivered.
Unahitaji kuomba kama mtu ambaye Mungu alikomboa.
You need to come to church like the person God visited.
Ulitaka kutembea kama mtu ambaye Mungu alitembelea.
You need to give like the person God gave.
Unahitaji kutoa kama mtu ambaye Mungu alipeana.
You need to support God's work
Unahitaji kuunga mkono kazi ya Mungu kama yule mtu ambaye Mungu alitembelea.
like the person God visited. Hallelujah, somebody.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Go back to Bethel.
Rudi tena Betheli.
Go back to God.
Rudi tena kwa Mungu.
Tell him thank you.
Ambia Mungu asanti.
When I was sick, I prayed to you.
Wakati nilikuwa mgonjwa nalikuomba wewe ukanisikiliza.
You answered me. When I was broke, I lifted my crown.
Wakati nilikuwa nimefilisika na niweza kuita,
And you who supplies all my needs according to your riches in glory, you supply.
wewe unaeleta mahitaji yangu yote katika utukufu ukaleta.
And I am what I am because of Bethel.
Sasa niko jinsi nilivyo kwa sababu ya Betheli, niko jinsi nilivyo kwa sababu nalikutanika, na niko jinsi nilivyo kwa sababu ya mkutaniko na wewe, niko jinsi nilivyo kwa sababu ulisababisha ifanyike.
I am what I am because I met you. I am what I am because of my encounter with you. I am where I am because you made it happen. I want to finish.
Amen. Nataka kumaliza.
Tell your neighbor, don't pitch, don't build in Shechem.
Ambia jirani yako, usijenge kule Shekemu, usijenge, usikae kule Shekemu, nenda tena, rudi Betheli na uweze kujenga madhabahu ya Mungu kule Betheli, kwa sababu hapo ndio mahali wakati Mungu alikutana.
Don't build, don't pitch in Shechem. Go back to Bethel and build the altar of the Lord in Bethel, because that is the place where God found you. That is the place where God located you.
Hapo ndipo mahali, hapo ndipo mahali ambapo Mungu alikuponya.
The place where God healed you. That is the place where God lifted you.
Hapo ndipo mahali wakati Mungu alikuinua.
That is the place where God gave you a better name.
Hapo ndipo mahali ambapo Mungu alikupa jina bora.
That is the place
Sasa hapo ndipo mahali ambapo Mungu alikupa kitambulisho.
where God gave you an identity. The Bible says, a fool looks into the mirror,
Biblia inasema Yule mjinga anajitazama kwenye kioo, wanaona umbo lao, alafu wakiondoka pale wanasahau kile walichokiona.
sees their figure, and when they go away, they forget what they saw in the mirror. Hello?
Halo, amen.
Praise the Lord. Tell your neighbor, don't forget what God did for you.
Usisahau.
Hallelujah, somebody.
Amen.
Don't forget when the cry was turned to your joy.
Usisahau wakati kilio chako kilibadilishwa na kuwa furaha.
We forget.
Tunasahau.
Today, I want to ask you, everyone has a Bethel, everyone.
Leo nataka kukuuliza, kila mtu ana Betheli.
There is a fella here who has not had a Bethel.
Kama kuna mtu hana Betheli hapa,
You need to come, I teach you, because you must learn.
unahitaji uje nikufundishe.
Hello?
Haleluya.
You know it. You know it.
Unajua alitenda na sasa uko salama,
He did it. Now that you're okay, just like a baby who cries, hey, mama, hey.
kama yule mtoto analilia,
The mother ignores the cry.
alafu mama anatupilia mbali hicho kilio tu.
Prepares the food. Prepares the food.
Anatengeneza chakula,
Unajua mtoto ukileta nyama, anaanza kulilia nyama na ni mbichi. Unaweza kumpa nyama mbichi kweli? You ignore the cry. You prepare the food. Lakini kakimaliza kukula.
unapuuzilia mbali kilio, alafu akimaliza kulia, akimaliza kula,
Kakimaliza kukula chakula. Kanasahau kalikuwa na njaa. Hata kanaweza kanyaka kwa plate, kanyake ndani ya sufuria. Hello? Na kanasahau hiyo sufuria ndio imefanya sasa kana nguvu ya kufanya nini?
halo
Ya kusimama na kukanyaga. Hello?
halo, amen.
Praise the Lord. Church, go back to the place where God did it for you, where God visited.
Kanisa, rudi tena mahali ambapo Mungu alikutendea, mahali Mungu alikutembelea.
It might not be so big,
Huenda isikuwe mahali pakubwa, lakini wewe unajua hiyo hadithi, unajua lile ombi ulifanya wakati ulikuwa unahangaika kama Yakobo.
but you know that place. You know that prayer you made, and you were desperate, like Jacob. He knew I'm going to die. But he said, let me just lie here.
Unajua unaenda kufa, umelala pale unasema nife, niko tayari.
Whatever happens, I'm ready. And God arrives and says, don't worry, I'll watch over you.
Alafu Mungu anashuka anasema usijali, nitakutazama, nitakutazamia kwenda kwako na hata kurudi kwako.
You are going out, you are coming in. He went a few.
Akaenda akiwa mchache,
He came back a multitude.
alirudi akiwa mtele.
Hello?
Halo,
Kuna siku uliomba sana Mungu akupatie plot. Hata si shamba, plot, hata quarter, hata half. Lakini sasa hivi una shamba kubwa sana. Hello?
halo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ulijenga nyumba ya matope, ya matosi. Kama mimi nakumbuka nilijenga nyumba hapa na wanafunzi wa form 4 walikuja wakanipomea, na nyoka zilikuwa zinapenda hiyo nyumba sana. Kila saa inatokea huku na ua ingine iko pale, ingine na imepanda juu, mpaka nilikuwa najiuliza hapa tutaishi kweli? Halo?
Halo,
Lakini saa hizi nyoka zilipotea, haziko tena kwa hiyo boma, haziko tena. Udongo iliangushwa, sasa ni simiti. Halo?
halo,
Na kando na simiti wameweka tiles. Halo? Na kando na tiles tunabarikiwa.
halo,
Sema amen. Na usifikirie hiyo ni milele.
amen,
Ambia jirani hiyo si milele, vingine vinakuja. Wengine mnafikiria ati tumemaliza kule, hiyo si milele.
amen,
Ambia jirani hiyo si milele.
amen, amen.
Mengine inakuja. Because the Bible says, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what the Lord has.
Hakuna jicho lililoona wala sikio lililosikia wala fahamu kwa kile Mungu ameandalia
Zinamaanisha mengine vinakuja. Nyumbani, mkienda kwa mikutano ya wamama, mkumbuke mahali Mungu aliwatoa. Msivae vitenge mkasahau mahali Mungu alikutoa.
amewatoa.
Hata huko unajua kupima kitenge, ulikuwa unaomba nguo unapewa, hata haikufai haikutoshi, lakini unafunga na kamba, unajipa moyo ndani ya watu. Leo unaweza kupima zako na suti. Kuna siku hata hukujua skirt suit inafananaje. Siku hizi unapima mara 6 kila mwaka. Halo. Na watu ati wanasema Mungu si mzuri, watu ati wana shida na Mungu.
Halo,
Na mahali Mungu aliwatoa, ninajua hapo mahali, hata wenyewe wanajua mahali Mungu aliwatoa, lakini walipofika mahali fulani, oh, wakasahau. Hata mahali wamejenga madhabahu si Bethel.
Uliza jirani yako, umejenga wapi?
Umejenga wapi?
Praise the Lord.
Amen.
Let's rise on our feet.
Amen. Ambapo alikutanika na Mungu na Mungu alifanya jambo fulani, na pengine sasa umesahau kusema asante.
And God did something. And maybe you have forgotten to say thank you. I want you to lift your voice.
Nataka sasa uinue sauti yako, ambia Mungu asante, ulinitendea Bwana, nalikuwa mgonjwa, nikaita jina lako, ukazungumza na mimi, ukaniponya.
When we get there and tell God, thank you, Lord. You did it for me. I was sick. I called on your name and you spoke to me and you healed me. I was stranded.
Nalikuwa nimekwama, ukaja kwangu.
You came through for me. I was down.
Nalikuwa chini, ukaniinua.
You lifted me. You made it possible for me from that family.
Uliniwezesha, kwa sababu kutoka kwenye hiyo familia,
Even when the enemies were raised against me,
wakati maadui waliinuka dhidi yangu, uliweza kuhusika.
you took charge, Lord. And today I am what I am
Na sasa mimi niko jinsi nilivyo leo kwa sababu ulikuwa.
because you were there for me.